Sasa mimi sina kazi, vibarua. Unaona huyu mama asikii vizuri, sina pesa ya kwenda hospitali.
Oh, akona shida ya Mama, unasikia uchungu wapi?
Eh,
Mungu yote hivyo.
Kazi kipata kibarua ni chakula tu. E, na nyumba nayo inataka kulipwa, hatuna pesa ya kulipa nyumba.
Hatuna pesa ya kulipa nyumba.
Na ule alikuwa anasimama na sisi huko nyumbani alituacha.
Kwenda shule ama wapate ya kulipa nyumba kwa. Unaona sasa ni msimu wa baridi. Wapate ya nyumba.
So sasa hii mlikuwa mmelala wapi?
Kwa tulilala hata ni kwa mtu hata si kwetu.
Mlilala kwa mtu.
Eh, aka huyo mtu hata hatuna.
Guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunasemanga asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tuko maeneo ambapo tumeanza. Tumeingia street, watu wamekuwa wakiuliza mambo ya Maureen, kumekuwa aje kuhusu Maureen. Mambo ya Maureen hatujasoti sana sababu kulingana na ile hali tumekuwa nayo, Maureen ilifaa atuletee updates kuhusu venye mambo iko. Leo niko mawindoni. Leo niko mawindoni hapa, nataka kuwinda kitu. Tumeamua, tumekuwa kwa street juzi tukifanya mambo mengi sana, tumekuwa tukifanya mambo sasa. Sasa tuko hapa mawindoni, labda tuweze kuangukia kitu mzuri tena. Na masaa ni ya asubuhi ya, sijakula kitu chochote, sijakula kitu chochote, na kulingana venye mambo yako, tunajua venye tunafanya. Tuko hii maeneo tunataka tupige kitu ingine moja safi hapa. Sijui kama nitapata couples.
Tukana
Ati nini?
Yaani
Mna
nakimbililia nataka.
ni nini? Mzee ni nani wewe, habari yako?
Vizuri sana.
Sasa unasemaje? Nikupee soda? Mzee ni wako?
Eh, watoto ni wangu.
Oh,
Mnaomba na mjui amjui mnaomba soda.
Mlikuwa mnaenda wapi?
Kitu naenda huko mahali.
Ngoja kwanza.
Nyang'anyia soda.
Eh? Okay, mlikuwa mnaenda wapi mzee?
Naenda Malindi.
Oh, watoto ni wako?
Eh, watoto ni wangu.
Oh, mlikuwa mnaenda wapi sasa? Mlikuwa mnaenda Maroroi?
Mm. Naenda Malindi.
Oh.
Kuna mahali tunaenda kuangalia chakula kwa mtu.
Oh.
Tunajua huko.
Acha nikuulize, hawa watoto wote ni wako? Mama sasa pia huyu?
Eh,
Eh, habari?
Nzuri.
Watoto wote ni wako? Mtoto anasema anataka soda. Kwani hawajakula?
Hawakuwa wamekula, wako na njaa.
hawajakula, wako na njaa.
Unataka soda?
Haiko.
Eh. Kwani okay, ni watoto wote ni wako?
Ya watu wengi
Oh, mlikuwa mnaenda wapi? Eh?
wangu.
Oh, mnaenda Ruaka? Oh. So uko na watoto wangapi?
Hawa watatu.
Na pia huyo mwenye amekaa hapo.
Eh, huyo mtinda eh huyo.
Eh, Luka,
Huh?
Eh, huyo.
kata.
Kana soda.
So mnataka soda? Labda tukae chini tuongee kidogo mzee.
Eh,
Hebu nikuulize mzee, mimi nafanyanga content na niko kwa kamera pale. Usiseme labda hutaki kurekodiwa na niko kwa kamera.
eh,
Labda tusonge kidogo hapa tuone. Tukujeni hapa basi tuone venye itakuwa. Kujeni kidogo tuone sababu niko kwa kamera na labda naweza kurekodi. Nimekuwa nafanya kazi yangu kawaida. Na kuanga kwa barabara nikiongea. Mnataka soda? Soda wacha nitawabaia yenu. Nawabaia. Hata kama hii sio mbaya, naweza tu wapea wakunywe.
eh,
Acha nionje kwanza ndo uone sio mbaya. Ni wewe. Sasa nitapea mgani? Ngoja kwanza nitawapea. Sasa nipee mgani niache mgani? Haya, sasa kila mtu akunywe kidogo basi. Tuanze na huyu.
Eh, kando hii.
Si utulie nani? Yes, eh? Ama ni wabaya yao baba? Ni vizuri kuwapea hii ama ni wabaya yao?
Wambaye yao.
Oh, ni sasa tulia kwanza, tulia.
waje mbaiwe yenu.
Tulia kwanza, wacha mtoto akunywe. Umekunywa, imekuja.
Makuja huyo.
Aya, kila mtu akunywe kidogo, kunywa kidogo kidogo kwanza ndo kidogo kidogo.
Nakunywa mingi.
Tulia, kunywa kidogo kidogo kwanza. Usikunywe mingi. Tulia wewe.
Sasa mbona anatoroka nayo?
Uka.
Bro, unasema mnaishi wapi?
Tunaishi hapa Githurai.
Mnaishi wapi? Eh? Eh. Oh, mnaishi Githurai. So ulikuwa unaenda na wao wapi?
Kuna shida ya nyumba.
Utakubali ni record?
Unaweza record.
Utakubali ni record?
Eh.
Ongea nikusikie sasa.
Sasa mimi sina kazi. Vibarua. Unaona huyu mama asikii vizuri, sina pesa ya kwenda hospitali.
Oh, kuna shida ya Mama, unasikia uchungu wapi?
Mungu yote hivyo.
Alienda
Iko na shida. Nani? Leta sister akunywe kidogo. Wacha kuwa hivyo.
Alienda akaitishwa SHA.
Hello?
SHA hiyo SHA hatuna.
Atulienda ukaitisha SHA.
Sina pesa ya kulipa hiyo SHA.
Kwa hiyo shida.
Hata mimi sisikii vizuri. Niko na shida ya ngozi.
Uko na shida ya ngozi. So ulikuwa unaenda wapi sasa?
Hii nilikuwa naenda kwa mtu tunajua, tuangalie kama tutapata kitu.
Sasa watoto wote husumbua hivi. Sasa tuseme angalia huyu hapo huku. Mwingine kuja hapo hapo. Mwingine amekuwa wapi?
Ako pale.
Ako pale. Sasa hebu wanakusumbuanga hivi ama wewe unaoperate na wao? Nyumbani ni wapi? Ushago ni wapi?
Mbooni. Makueni. Mbooni.
Mbooni Makueni. Huko ndo unaishi. So haswa wewe unataka nini?
Hii nilikuwa nataka kwa sababu chakula iko na shida. Nipate chakula na nipate pesa ya kushughulikia mambo ya hospitali.
Uko na watoto wangapi ndugu yangu?
Ni watano.
Mama, hao watoto wote ni wako ama wote sio wako?
Watoto wote ni wangu.
Uko na watoto wangapi?
Watano.
Watano. Huyu na huyu. Nani wewe? Letea mtoto soda akunywe. Mletee, letea sister yako soda akunywe. Eh?
Watoto wote ni vijana.
Na huyu.
Wambua.
Habari yako? Unaitwa nani? Eh? Wambulwa. Na wewe unaitwa nani?
Mwendo.
Mwendwa. Wewe unaitwa nani?
Mwendo.
Wewe unaitwa nani?
Mwendo.
Na wewe?
Mwendo.
Uko na Mwendwa wawili?
Mwendo na Mwendwa.
Huyu ni Wewe unaitwa nani?
Mwendo.
Mwendo.
Mwendo. Na wewe?
Ule ni Mwendwa.
Wewe ni Mwendwa. Simama hapa nani, kama unataka nikusaidie simama hapa. Ukisumbua sitakusaidia, sitakununulia. Ukinisumbua sitakununulia soda.
Wewe ni mbili mzuri.
So iko hivi, labda tukutafute mahali tukae chini tuweze kuongeleshana. Mama, uko na miaka ngapi?
34.
Eh?
34.
34. Ndugu yangu uko na miaka ngapi?
37.
Uko na 37. Mko na 37 na 34. So labda nitafute mahali tuweze kuongeleshana kidogo ndio tuone venye nitawasaidia. Si ni ukweli? Haya, ukitulia utanunulia soda, ukisumbua utanunuliwa soda. Twende hivi. Kuja twende hivi. Tupitie hapa tutafute mahali tukae. Twende hivi. Twende hivi. Acha tutafute mahali tukae hapa. Hapa nini hapa nyuma. Nani kuja kuja. Nakuanga hizi maheria. Mimi naitwa Kito. Na mimi nakuanga hizi area huwa nafanya kinaitwanga loyaltytest. Tunafanyanga kwa barabara, tunasaidia watu. Tunaongea na watu, tunapiga na watu story kidogo. So kama umeniambia uko na hao watoto, ni huwa wanakusumbua, si ndio? Wanaendanga shule wanasoma?
Wanasoma lakini shule zimefungwa.
Na wewe unaishi wapi?
Hapa Fort, tunajua anti wetu. Tuone kama atatupea chakula na pesa ya hospitali, lakini ni mtu anakaanga na roho mbaya. Hatukuwa na sure ya kufika huko tutasaidika. Nilikuwa naangalia vile kama tunaweza saidika tukifika kwake, na unaona hatuna fare, ni kutembea.
So mlikuwa mnatembea mwende mpaka
Tuende huko, tupite Malului tuende huko tu, karibu huko Windsor.
Huko Windsor ndo mlikuwa mnaenda. Mlikuwa sure mnaenda kumpata ama mlikuwa aje? Director, kuja utembelee mbele.
Hatuko sure. Hatuko sure kama tutampata. Hata kama tunaweza
Director, kuja ukuje mbele. Nataka urekodi from mbele. Ndo tuone kama kuna mtu ata. Harakisheni tu mkuje mbele. Mwambie mnaenda.
Hatuko ongea na yeye. Tulikuwa tunaenda tu vile Kwenda mahali ujaribu kama utasaidika.
Sasa hivyo ndio wewe una operate.
Eh.
Uko kazi?
Mimi sina kazi mimi.
Unaishi wapi?
Hapa 44.
Unaishi 44.
Eh.
Umesema nikikurekodi hakuna shida.
Eh, hakuna shida.
So wewe uko na wazazi wote wako nyumbani?
Hatuna wazazi. Eh.
Shida ni nini?
Yule ni yule tunakaa na yeye nyumbani ni brother yangu. Eh.
Sasa ndugu yangu, tutaweza simama hapa tuongelelee hapa. Umeacha mtoto mwingine nyuma?
Hata hawezi hakutembea kwake.
Ati umesema unasemaje?
Si aliyekaa huko chini hakutembea.
Mtoto mwingine amebaki huko nyuma.
Ah, Mutinda.
Huyo ndo mdogo First born.
Simba.
Eh.
Amebaki huku nyuma.
Eh, yule
Ule ulikuwa unamwambia atembee sisi.
O mwenye nimekuwa namwambia akuje hivi. Sasa amebaki wapi? Amebaki. Ati tuangalie huyo mmoja tu, mtoto mmoja amebaki huko nyuma.
Mutinda.
Anaitwa nani?
Mutinda.
Anaitwa Mutinda. Sasa hao ndio wanawasumbua.
Eh, michezo mingi.
Ni kama wanapenda michezo sana hata.
Si unaona sasa hiyo
Ukienda nao lazima waangalie.
Andi huyu si unaona venye nakuchezea.
Sasa
Mwenyewe amekuchezea kwa ukazibaba.
Wanaendanga shule ama waendangi shule hawa watoto?
Saa ingine wanaenda, saa ingine wanafukuzwa.
Wanafukuzwa kwa nini?
Saa ingine wanakosa school fees.
Kwa sababu hawana school fees. So labda wacha tuone anaweza enda angaliliwe with one of my nini director. Tuwezi songa tu ama hapa tuko sawa?
Kwa sawa tusiende.
Hapa tusimame tu hapa.
Tusiende kwenda.
Tuweza tuongelelea hapa tuko sawa?
Mm.
Eh?
Kwa sawa tunaenda.
Okay, mzee mimi niko hapa. Nani? Hebu simameni hapa kama mtaki kunini mimi nitawaachilia muende. Sababu mimi niko kwa kazi yangu. Mkinisumbua mimi nitaacha muende, sawa? Mimi niko kwa kazi yangu. Mkinisumbua nitaacha muende. Wewe unaitwa nani?
Busy.
Eh?
Busy.
Bisi ndo nini?
Bibi.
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 Unaendanga shule uko na miaka ngapi?
Huyu saba hivi.
Saba.
Uko na miaka ngapi?
Saba.
Uko na miaka 7. Uko na miaka ngapi?
Huyu ako 9.
8. 6.
8 6.
6, ako 9.
Uko na miaka ngapi?
9.
Uko na miaka ngapi?
4.
4. Huyu aka akasumbui.
Huyu anashika wazuri.
Sasa? Uko na miaka ngapi?
2.
Eh? 2. So bro, mimi nikataka tu usaidike hapa, labda uniambie ni hali gani unapitia na hawa watoto, labda kitu unapitia.
Ile shida kubwa inatusumbuanga ni sina kazi. Kipata kibarua ni chakula tu. Na nyumba nayo inataka kulipwa, hatuna pesa ya kulipa nyumba.
Hatuna pesa ya
Na ule alikuwa anasimama na sisi huko nyumbani alituacha. Ni shida tu.
So nyinyi mnaishi tu hivyo, hamna labda watu wa kuwasimamia kwa kitu chochote?
Hatuna mtu, ni sisi tunang'ang'ananga, tunapata chakula. Saa ingine tunakosa.
Bro, okay, tuseme ningependa kukuuliza umeifanya kazi? Niko salama. Labda pe huyu mtoto ndizi yako. Lenyi mnanisumbua sitawanunulia. Huyo huyo. Nataka mtu anatu ukitulia ndakununulia. Nani? Wewe. Mpe ndizi. Wewe unasumbua mwenye unasumbua sikununulii. Pea huyu mwingine moja, pea huyu.
Sakana.
Mimi ukisumbua sikununulii, sifanya sipendi mtu anasumbua.
Nipe maembe.
Simama hapa mupewe. Simama hapa mkinisumbua. Hata kama mnahisi njaa tulieni. Aya hivyo.
Nasema mbaki hapa.
Wewe wacha kusumbua, chikatie ukule.
Unataka ngani?
Chikatie ukule, wacha kusumbua.
Amekusumbua anataka hii.
Mgani hiyo?
Avocado.
Nani anataka avocado? Mgani?
Huyu ndio hii.
Huyu mtoto anataka avocado.
Na hiyo ingine. Tukatie. Good one. Tukatie tu yenyewe tukatie. Unakula hiyo. Kula Mutinda alibaki kwa nawa mwendo ai tabia mbaya hiyo.
Huyo Mutinda mnakuanga na yeye anawasumbuanga hivyo.
Saa ingine anakuwa mgonjwa, anakuwa mzuri.
Sasa okay, sasa amebaki huku nyuma.
Tumemwambia tutembee twende hivi.
Akakimbia. Sasa watoto wako wanapenda jokes mingi. Sasa mtu anaweza kusaidia aje na wao?
Wanaweza saidika.
Wanaweza saidika.
Wanakuanga wazuri.
Mama, wewe unataka aje?
Ah, Wakisaidika wapate ya kwenda hivi shule ama wapate ya kulipa nyumba kwa.
Wewe unataka aje?
Unaona sasa ni msimu wa baridi. Wapate ya nyumba.
So sasa hii mlikuwa mmelala wapi?
Kwa tulilala hata ni kwa mtu hata si kwetu.
Mlilala kwa mtu.
Huyo mtu hata hatuna pesa za kumpea ndio waishi vizuri. Unaona wakiishi vizuri watakuwa na amani.
So mkaamka asubuhi mkatoka. Ni pesa ngapi? Acha nilipe hii ndio tukae chini labda tuongeleshane vizuri. Acha nilipe ndio tukae chini tuongeleshane vizuri. Ni pesa ngapi?
Sasa
70 bob. Wacha nilipe. Wacha nilipe bro ndo tuangalie mahali tusimame tuweze kuongeleshana.
Si mbaya.
Wacha nilipe tu tuangalie mahali pazuri tusimame, wewe useme unataka aje. Kuna mtu atakufikiria vizuri. Mwingine ata umesema ni 70 bob.
Mama chumvi.
Sina chumvi.
Nabo nyuma.
Hakuna hapa. Hakuna, siwezi naweza kunywa chumvi kweli.
Andani wakati mtinda atapotea atabebwa na watu.
Monica. Monica Wairimu.
Eh.
Monica. Sawa Monica.
Sawa.
Monica, asante. Wacha niongee na wao. Ndugu yangu, tunataka tuangalie mahali tusimame na uniambie hapa kuna TV na labda unaweza saidika. Wewe useme unataka aje na unataka kusaidika aje. Si ni ukweli? You are mama amesema kwa 37 years. Mama ukasema kwa 30?
Four.
Ako 34 years. Mko na range ya miaka tatu tatu. So the problem is hao watoto wako wanasumbua. So sijui wamelelewa hivyo kusumbua ama wako si watoto wanaweza simama tu mahali watulie.
Mchezo mingi wengi. Sikulelewa.
Labda mtu aweze kuwasikiza pia wao waongee, mtu aweze kuwasikiza. But through you labda unaweza ongea on behalf of them. Because there are wako tu watoto. So sijui bro kama utakubali kufungua roho yako uongee kitu kinakufinya ama labda hauko comfortable. So kuna ule mtu anasemanga kuna kakitu kamekuwa kwa hiyo nini, sijui kameenda wapi anti yangu.
Ah, ndio wametoa.
Sijui kama kako kamekuwa hapa kana
Mauzu bana.
Wewe mbijui, nani ametoa hiyo kitu hapa kikazi ya nyinyi?
kamekuwa kana rekodi sauti.
Yaka.
Haka.
Ah, Mungu wangu.
So sasa sijui unasema uko sawa kushare story yako hapa watu wakusaidie ama labda hauko ready.
Wewe msishike vitu zake. Na watu wanaweza tusaidia, njoo watoto wasaidike, waache kukaa hivi.
Wache kukaa hivi.
Wapate makao.
So sijui kama tunaweza angalia tu mahali tusimame vizuri. Labda nani, mimi sipendi mtu anasumbua, sawa? Sipendi mtu anasumbua. Umemwona? Ako wapi?
Hapana. Nyale.
Si yeye.
Alibaki kwa mawe kwa kilalo huko.
Amelala kwa mawe huko.
Tumwambia twende hivi twende mbele.
Sasa so tufanye hivi, mimi sina mambo mengi ya kuongea. Wapi, wacha tuangalie place yenye imetulia vizuri, labda waweze kusimama tu, ama tukae chini, mzee aweze kuongea anataka aje, na nyinyi pia muone kama kuna mtu ataweza kuwa na usaidizi wa kumsaidia, labda aweze kumsaidia. Mimi sina lingine, nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.
Twende.